Chomesha asubuhi. Tunaelekea wapi?
Wewe unaambia uniambie chombo. Wewe panda Magomeni. Moshi, moshi, moshi. Huko. Kokote sitaki kuingia Magomeni.
Nani? Huyu mama. Huyu. Yaani hii mtaa ambao tumetoka sasa hivi kuna nini?
Hivyo unapajua?
Sasa mimi nimechukua namba yako ili tujulikane siku hiyo ambayo tutakuja kubeba meza. Kumbe hujui.
Mimi namba yake ninayo.
Ile. Poa.
Makutano si asubuhi, tukikutana ndo tutajua tunaenda wapi.
Eh?
Tukikutana tutajua tunaenda wapi.
Asubuhi ya juma ngapi? Ijumaa, Jumamosi.
Jumamosi.
Jumamosi asubuhi.
Jumamosi asubuhi.
Watatuma message.
Ah, sawa. Haya, asubuhi njema.
Ah. Sawa.
Shikamoo.
Hapo najua mimi nilikuwa sijui kama umekuja. Kwa naangalia pale, nimesimama pale mbele nimeangalia. Hivi huyu yuko wapi? Yeye kaniambia yupo njiani. Mbona simuoni? Kumbe ulikuwa chooni.
Hamna pale, baada ya kufika watu si wakawa wengi, kwa hiyo ikabidi nirudi nyuma.
Palikuwa mbana kitu ulipokuwa umekaa.
Ah, nilikalia nani? Mbao.
Yaani vitu vya jumuiya nashangaa vipo. Vipo baadhi, yaani ambavyo tunaweza tukatosha wote, lakini vingine waliviacha huko sijui.
Ndio hivyo ambavyo vinatembea.
Eh?
Ndio hivyo ambavyo vipo mtaani, kwa watu hawakurudi tena kuchukua.
Yaani wanasema yaani kienda sehemu kinabidi vitoke vyote. Eh. Yaani huwezi kusema kwamba watu watakuja wachache, ngoja nichukue vichache. Ukisema hivyo vitu ndio vinapoteaga kama meza. Meza za zamani ambazo tulikuwa nazo, nakuta mtu anasema mimi nyumbani kwangu na meza bwana, nichukue meza. Ikibaki kwa huyo mtu, unakuta sehemu nyingine jumuiya ikienda hawaikumbuki tena. Walitafuta mpaka wakaikosa. Na mtu ambaye alichukua akakaa kimya. Akaichukua moja kwa moja. Sasa na vitu hivyo hivyo. Yaani inabidi vikitoka sehemu viende vyote. Unapoenda sehemu nyingine vyote hivyo.
Ilikuwa wakati ule wa corona. Iliishia jumuiya ya hapa jirani nakumbuka.
Yaani mtu unakuta yani anavyo vitu kwa siku moja kwa yani naona yani sina. Unakuwa nasikia sijui yani sina. Ana vitu yani watu wakalie siku moja na watuza hela ni wanajumuiya wenzao. Sio kusema kwamba siku nzima masaa matatu kutoa bure. Nasema leta hela. Kama ni hela tunazitafuta, hapana. Hapana bwana. Sasa kama huyu mama aliyetoa vitu vyake na tena hivi vingine ni vya kuharibika. Maana nakuta ni vya kupasuka, lakini anasema bwana njooni mchukue bwana, mimi ninavyo bure. Hapo Mungu anakufungulia milango, unaweza ukashangaa na nani. Anapata hata nani.
Sasa project yake baadaye utashangaa ataanza
Kukodisha na nini na nini, washajua kwamba fulani anavyo vitu fulani.
ana hivyo vitu, ndio
Sasa wewe unasema kila kitu hela.
inakuwa sio sawa.
Yaani
Kumbe kuna watu wana vitu, watu wana vitu
Yaani anasema vipo na havitumii, yaani kipo alinunua tu vipo. Anasema mimi na kila kitu. Mtu ukiwa na hela zako mwenzangu zikiwa zinakusumbua mfukoni, unanunua kila kitu, unaweka kila kitu, anakwambia ana kila
na uji hauna mpango wa kuvitumia.
ana mpango wa kuvitumia asubuhi.
Salama vipi?
Brighton.
Poa.
Basi anasema vipo.
Ondoka naye huyo.
Hata
Sasa
baadaye.
mazoezi baadaye.